Kuzungumza na wajane, nimekuja kuwapa salamu za serikali wajane, alafu nimekuja kukupeni salamu zangu mwenyewe. Shukuru viongozi wa chama cha wajane kama nilivyosema kwa kuileta shughuli hii Morogoro, na nawashukuru washiriki kwa kujitokeza kwa wingi. Naomba nitumie fursa hii nimshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mapenzi yake kwa wananchi wa Tanzania katika masuala yote na kwa mapenzi yake kwa wajane na kwa miongozo yake ya kuhakikisha kwamba wajane wanatazamwa na serikali kwa kadri inavyokuwa na kuhakikisha kwamba kuna idara mahususi za serikali ambazo zinasimama na kushughulikia masuala ya wajane. Katika maadhimisho haya ni ishara tosha kuwa serikali inatambua umuhimu wa kundi hili kwa ustawi na maendeleo ya jamii yetu. Maadhimisho ya mwaka huu yanaongozwa na kauli mbiu isemayo imarisha mifumo ya upatikanaji wa nishati, kukuza uchumi wa wajane na familia, ambayo imetokana na ajenda ya kitaifa inayosisitiza matumizi ya nishati safi na salama ya kupikia, ambapo Dr. Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni kinara wa upatikanaji wa nishati safi ya kupikia Tanzania, lakini anatambuliwa kama kinara dunia nzima. Ndugu zangu, ile jitihada anayofanya Dr. Samia Suluhu Hassan inaenda kuhakikisha kwamba wanawake wengi sana ambao wanapika kwa kutumia nishati isiyo salama maisha yao yataboreka zaidi. Naomba nikuambieni wazi kabisa kwamba madaktari hawa wanatuambia kwamba wanawake wanaofika mbele yao, na hasa tulipata kuwa na madaktari bingwa hivi karibuni, walikuja mkoa wa Morogoro, niliwapokea mimi hapo hospitali ya mkoa wa Morogoro. Wanasema kabisa kwamba wanawake wengi wanaumia kwa nishati isiyo salama, yale mambo ya kupika, moshi unakupiga hapo kifuani, unaingia moja kwa moja, unakohoa. Sasa kwa Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa kiongozi wa dunia nzima, inatuweka na sisi wa Tanzania kuwa mbele kabisa huko katika ajenda hii. Na mimi nimezungumza na wana Morogoro mbalimbali na nataka niwahakikishie kwamba hapa sasa hivi tunawashukuru sana hawa mabwana wa Taifa Gesi, wamekuwa ni mfano katika jambo hilo. Imethibitika kwamba kupikia gesi kunaondoa hatari hiyo. Wamekuja na majiko 50, lakini nimeongea nao na wamesema wataongeza majiko 50, ambayo kwa hayo majiko 100 watapewa wakina mama wajane, kwa wale waliohudhuria hapa watakaoteuliwa, maana najua ni zaidi ya 100. Kwa hiyo wale watakaobahatika, lakini ametuhakikishia kwanza, moja, majiko yenyewe hayana gharama kubwa sana, lakini mbili, amesema kwamba kuna wanawake ambao wakitaka kupata uwakala wa kuuza gesi na majiko yake, basi wakamuone. Na hiyo ni sehemu vile vile, kama unapata uwakala wa simu, sasa unapata uwakala wa kuuza gesi. Naomba tutumie hiyo fursa. Dhamana ya majukumu yangu, nimeona mambo ya ajabu wanaofanyiwa wajane. Hatuwasemi vibaya marehemu, lakini tuseme ukweli. Ukiona ukatili unafanywa na mwenyewe yupo, akiondoka utazidi. Kwa hiyo tahadhari ni ya kuchukua wakati mwenyewe yupo.
Rabia Alimoyo ni mwenyekiti wa chama cha wanawake wajane Tanzania. Kwanza kabisa tunapenda kumshukuru Mungu, ameweza kutupa afya na kuweza kukutana na wanachama wajane kutoka sehemu mbalimbali kwa kuwaunga mkono wenzetu wa mkoa wa Morogoro. Hii sherehe inafanyika kimkoa lakini sio kitaifa, na sisi tukaona tuungane kama tamaduni zetu tulivyojiwekea sisi. Tunazungukia kila mkoa. Mwaka jana tulikuwa Mbeya na mwaka huu tumefika hapa Morogoro, na wajane wa mikoa mingine wametusapoti, wamekuja kwa sapoti wenzao. Katika eneo hili kwa leo tunazindua rasmi, lakini kilele kitakuwa kesho.
Na ndio maana hata mikoa mingine imekuja hapa, mikoa ambayo imeweza kufika hapa kuwaunga mkono kwa sababu ya mambo ya maafa. Kuna mkoa wa Mbeya wamefika, mkoa wa Tanga wamefika, mkoa wa Ruvuma wako hapa, mkoa wa Mtwara wako hapa, mkoa wa Kigoma wako hapa, mkoa wa Iringa wako hapa, mkoa wa Pwani wako hapa, mkoa wa Dar es Salaam wako hapa, na mingine siwezi nikaitaja yote, lakini hiyo michache ambayo nimeitaja ndio hao ambao tumeshirikiana kuja kuwaunga mkono wenzetu.
ili wajisikie tupo pamoja. Tangu tumeanzisha hiki chama, kwanza tulianza kama kikundi, tulianza 14, lakini mpaka kuja kukisajili kichama ni tarehe 18 mwezi wa kwanza 2022 ambapo tumepata usajili rasmi kutoka serikalini. Kwa hiyo faida ambazo tumezipata baada ya usajili, tumeweza kuwaunganisha wanachama wenzetu wajane wale ambao wenye shida, na sisi tunadili sana na wale wanachama ambao wako wa hali ya chini, hawana uwezo wowote. Kwa hiyo ikabidi tuanzishe chama chetu ili tuweze kujua matatizo yetu, na kweli tumefanikiwa. Mpaka sasa hivi tumezunguka hiyo mikoa niliyoitaja na mingine ambayo hatujahitaja. Tumefanikiwa kuwasaidia wanachama 70 wameshinda kesi zao mahakamani, na walikuwa na hizo kesi miaka 20, lakini Mungu tulivyokianzisha chama chetu na uimara wetu na ushirikiano wetu tumeweza wenzetu wakashinda hizo kesi na zingine bado tunazisimamia. Mpaka sasa hivi chama chetu sisi wanachama wetu ambao wako 1,875,000.
Naitwa Sabrina Tenganamba, ni katibu mkuu wa Chama cha Wanawake Wajane Tanzania. Ninashukuru Mungu pamoja na serikali yetu ya Tanzania kuweza kutusapoti na kutusikia sisi wajane kwa viwango vya juu, kwa sababu kama sio serikali yetu ya Tanzania kutusapoti na kusimama pamoja nasi, nafikiri hata maadhimisho haya katika mikoa mbalimbali yasingekuwepo. Pia natoa shukrani kwa mama yetu Samia kuweza pia kututambua kama kundi maalum na kuweza kuweka katika maendeleo ya jamii. Lakini katika serikali yetu bado kuna taswira ambalo wajane bado wanateseka, bado hali ni tete na bado vita ya ujane ni kubwa sana, kwa sababu wajane wanazidi kuongezeka. Sisi kama wajane tunajisikia vibaya sana kwamba kwa nini wanaume wanakufa. Kwa hiyo tumeweka kamati ya dua na maombi sisi wajane kufunga mikanda kila Ijumaa, tunakuwa na maombi yetu ya kuweza kuwaombea wanaume. Sio kwamba tunakuwa tunamkufuru Mwenyezi Mungu, hapana. Kwa sababu hii dunia tukibaki wanawake tupu, ingawa ni kweli sisi ni pambo, lakini tukibaki wanawake tupu, ambao wanapata shida ni watoto wetu. Hakuna kitu kibaya sana, kwa sababu kauli mbiu yetu imehusisha wajane na familia. Nataka niongee pia na wanafamilia. Ukitaka kuelewa kwamba maumivu pia mtoto aliyefiwa na baba anayapata, tunataka tuwaambie wale ambao wako kwenye ndoa waweze kuiga maumivu yetu sisi ambao tumebaki wenyewe, wabaki kwenye ndoa zao. Kama